Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anayo taarifa ya timu yetu ya walemavu kujiandaa kwenye mashindano ambayo nchi yetu imekuwa pia mwenyeji wa mashindano haya. Na kwa kuwa sisi ni wenyeji wa mashindano haya, Mheshimiwa Rais akasema, hebu Waziri Mkuu nenda wape salamu zangu. Salamu hizi ni za heri na baraka kwenu katika kipindi hiki cha maandalizi tukijiandaa kwenda kwenye mpambano. Lakini kwa kuwa sisi ni wenyeji, Mheshimiwa Rais anasema kuunda kwenu timu na kwa hadhi tulioipata ya kuwa wenyeji, anayo matumaini makubwa kabisa kwamba mashindano haya na uwenyeji wetu, makombe hapa hayatoki. Na mimi naomba nisisitize, makombe yote ambayo mnashindania yasitoke hapa. Juzi nilikuwa naangalia television, mmoja wenu miongoni mwenu alikuwa anatoa maelezo ya maandalizi hayo, michezo ambayo inachezwa, uwenyeji huu ambao tumeupata. Na kimsingi kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko mstari wa mbele kwenye michezo nchi hii, mtaona sasa kila timu inayoandaliwa ya kitaifa angalau tunakuja wasaidizi wake kuja kutoa salamu, na hasa salamu zake kwa sababu ya majukumu alionayo. Lakini nataka niwaambie hili ni somo zuri sana. Mkuu wa nchi pamoja na majukumu yake yote bado anajua kwamba kuna timu yangu iko kambini inajiandaa kwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo matumaini ambayo Mheshimiwa Rais anayo pamoja na sisi wasaidizi wake, na ndio kwa sababu tunasema hebu tuingie kwenye mashindano haya tukijua kwamba tunapeperusha bendera ya nchi yetu. Tunapopeperusha bendera ya taifa, maanake Watanzania wote tutakuwa hapa. Tutakuwa hapa kwa sababu bendera yetu ndio iko hapa na sisi ndio wenyeji. Kwa mashindano haya imebeba dhamana kubwa ya uwenyeji, lakini pia na timu yetu ya taifa kuwa miongoni mwa timu zitakazoingia kwenye mashindano. Jambo hili ni kubwa, lazima tuliringie kwanza. Mbili, lazima tubebe kama dhamana. Tatu, tuhakikishe kwamba kila mchezo tunashinda kwa kiwango cha kuwatishia maadui. Kimsingi sina mashaka, Mheshimiwa Waziri ameeleza sana, na Mheshimiwa Jenista anasema watu wangu wako imara, na uimara huo ndio huu ambao sasa taifa hili linakuja kuwapa baraka. Baraka ambayo imetolewa na mkuu wa nchi si jambo dogo, mkuu wa nchi kutoa baraka zake. Kwa hiyo nimekuja kwa hilo, lakini pia Mheshimiwa Rais amenipa kiasi cha fedha zitakazowezesha timu ya taifa hii kufanya vizuri. Nawaletea milioni 150 ambazo zimekabidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili yenu, ili kuongezea hapo ambako panapatikana kwa ajili ya maandalizi ili mfanye vizuri zaidi. Mama Samia oye!